Kwa sherehe tunaisherekea ya Pasaka, tusikaririshe watu kwamba hii ndo Pasaka, hizi ndo tarehe za halisi za Pasaka Yesu anataka. Tuambie Pasaka halisi ni pale tunapokutana na kumkumbuka Bwana Yesu kutumia meza ya nini? Ya Bwana. Hizi hapa, hizi sherehe zimepangwa na watu na haziko kwenye taratibu za mpango wa nani? Wa Mungu.
Ebwana, hali gani mtazamaji wa WA TV, mitamboni the next MVP in Tanzania. Ebwana, leo tumekuja na utofauti mkubwa kidogo ambao tunao, lakini vile vile nipende kukaribisha katika msimu huu wa Pasaka. Nadhani leo tumekuletea kitu kipya au vitu vipya ambavyo utakwenda kuvisikia. Nadhani mengi mmezoea kuyasikia kwenye chaneli hii ni kuhusu upande wa wasanii na mambo mengine, lakini leo tumeona tukuletee kuhusu hii sikukuu ya Pasaka inaendaje. Lakini kikubwa tuko na kiongozi hapa ambaye atakwenda kutupa somo fupi ambalo litakwenda kujenga na kukufunza mengi zaidi. Unachotakiwa kufanya, kaa tayari wa kutusikiliza. Sisi ni WA TV. Habari kaka?
Salama.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Naona upo mnyonge sana. Kuna tatizo gani ndugu yangu?
Sio kwamba ni unyonge. Inawezekana pia ni hali yangu au staili yangu ya kuishi.
Au ndio ile tuseme kwamba watumishi wa Mungu wengi waga mna namna yenu ya kuishi ambayo kidogo ni pozo, ambayo kuna watumishi wengine wanakuwaga hapo hot sana, lakini wewe nakuona umepoa kidogo, ndio uhalisia wako au inakuwaje kwaje?
Mimi ambacho nakifahamu, utumishi hauwezi ukamfanya watu wote wafanane au wawe na staili moja ya utumishi. Utumishi ni kazi ambayo tunaifanya, lakini pia kuna hali ya mtu ya kuzaliwa naye. Haiwezi ikabadilika kwa sababu mtu ni mtumishi. Ila kuna hali pia utumishi unazidiana, inategemeana ni utumishi gani. Lakini hii hali tu ni ya kawaida kwangu.
Sawa. Na msimu huu tupo katika msimu wa Pasaka. Labda kwako wewe unawaambia watu kitu gani?
Niseme kwamba kwa kweli tupo kwenye msimu wa Pasaka, lakini watu tusifurahie tu kusherekea Pasaka. Tufurahie kuijua Pasaka. Ukishaijua Pasaka utaabudu vizuri na utaisherekea vizuri. Tusiendi kwa mkumbo, tufanye kitu kwa kumaanisha. Maana watu wengi wanasherekea Pasaka pasipo kujua Pasaka halisi ni nini. Mimi naweza nikashauri tu watu tusherekee Pasaka halisi, tusifuate mkumbo wa watu, kwa sababu imeshapangwa watu kusherekea Pasaka. Ni lazima watu washerekee, lakini tuwe tunajua ni nini tunachokifanya. Ndio.
Sawa. Labda watu wangetamani kujua sasa kutoka kwako, mtu anaposema Pasaka anakuwa anamaanisha kitu gani?
Kwanza, Pasaka ni neno la Kiebrania. Pasaka ni neno la Kiebrania. Kwa Kiingereza wanaliita Passover. Kwa Kiswahili Pasaka maana yake ni kupita juu. Kupita juu ya. Hiyo tu ndo maana ya jina halisi Pasaka. Lakini sasa hiyo sherehe ya Pasaka kuna namna ilikuwa ikisherekewa. Kuna namna ilikuwa ikisherekewa. Kwa mara ya kwanza jina Pasaka au sherehe Pasaka kuanza kusherekewa, ilianza kusherekewa pale Misri na wana wa Israeli kwa mwongozo wa Mungu mwenyewe kuongoza namna ya kusherekea. Walisherekea kwa mwongozo wa vile Mungu alivyowakomboa. Tukisoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Kutoka 12 ukianza mstari wa 2 kuendelea. Lakini ukitaka kupata maana halisi ya jina Pasaka utaliona kwenye hiyo sura ya 12 kwa aya ya 27. Pale ndo kabisa wameonyesha maana ya Pasaka, maana yake ni kupita juu. Alitaka kumaanisha nini? Wana wa Israeli kule walikuwa utumwani Misri, lakini waliomba uhuru wao ili watoke waende sehemu ambako Mungu atawaelekeza. Farao aliwanyima kwa muda mrefu, lakini kwa mwisho Mungu akafanya mpango wa kuwatoa kule ambako sasa Mungu alifanya ishara kuu lile la 10 la kuangamiza wazaliwa wote wa kwanza wa Misri pamoja na mifugo ile mizaliwa wa kwanza yote ikafanya nini? Ikateketea. Sasa ili wale wasizurike, wale ambao wanatakiwa kukombolewa, ilitakiwa wafanye nini? Wachinje mwana kondoo. Alafu ile damu waipake kwenye miimo ya nini? Ya milango. Ilivyopakwa pale, ule malaika ambaye atafanya Atakayefanya hayo mauaji akikuta ile damu kwenye miimo ya milango afanye nini? Apite juu. Ndio maana ya ile jina Passover, yaani kupita juu. Hapo ndo mwanzo wa Pasaka. Lakini kwa mujibu wa Biblia, hiyo Pasaka ilikuwa na namna yake ya kuila. Na hiyo Pasaka ilimaanisha tu ni sherehe ya kufurahia ukombozi wa kutoka nini? Utumwani. Ndio walisherehekea wao. Na ilikuwa ikipita sana, Biblia inasema na siku na mwezi. Lakini pia labda mnaweza mkauliza sasa huku kama kuna siku na mwezi, labda ikaja ikatofautiana na hizi tarehe zetu. Ni changamoto pia inahitaji maelezo. Lakini niseme walipewa kanuni na Mungu za kuisherekea. Walipewa siku, walipewa na mwezi, wakaisherekea, wakaifanya hiyo sherehe kuwa endelevu mpaka alipokuja kuzaliwa Yesu Kristo alikuta. Lakini sasa sisi Pasaka ambayo tunaisherekea kwa sasa, Pasaka halisi ni Pasaka aliyekuja kuianzisha Yesu Kristo. Hiyo Pasaka alifanya kabla ya hii Pasaka ambayo ilikuwa ya wana wa Israeli. Ilitakiwa hii ifanyike mfano, maana ilikuwa ikianza jioni inaendelea mpaka asubuhi. Lakini Yesu yeye akaifanya kama leo asubuhi mpaka jioni. Sasa wao si wanatakiwa waanze jioni kwenda. Yesu sasa yeye alianza asubuhi, akawa amemaliza Pasaka, na jioni sasa ili aende kwa ile sherehe ya Wayahudi ambao walikuwa wamezoea hii Pasaka, akakamatwa, akauawa. Kwa hiyo ile ilionyesha kwamba Yesu alivuruga mfumo wa Pasaka ya zamani ya Agano la Kale, akaleta Pasaka halisi. Maana yake nini? Kwenye Pasaka kondoo ndio ilikuwa inatumiwa na mikate isiyotiwa chachu. Maana halisi ile kondoo ilikuwa wanaitumia kwa kuonesha ni ukombozi, ni utakaso. Ule mkate usiotiwa chachu ina maana na wenyewe unatumia kwa hiyo hiyo njia kufanya nini? Ya kutakasa. Lakini Yesu alivyokuja yeye hakutumia mwana kondoo, alitumia divai. Kwa nini atumie divai? Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa kondoo ambaye atachinjwa ile siku ya Pasaka ambao walitakiwa wao washerekee, lazima yeye afe. Sasa na kama yeye atakufa, alitaka aoneshe mfano kwanza kabla ya kuingia kwenye ile Pasaka halisi. Kwenye maandiko matakatifu akasema hivi, sasa kwa ukumbusho wangu fanyeni hivi kila mkutanikapo. Kwa hiyo sisi kwetu Pasaka halisi ni pale tunapokula meza ya Bwana. Hiyo ndiyo Pasaka ya Yesu Kristo. Maana alipokufa Yesu, hata zile taratibu kanuni za Wayahudi kusherehekea ile Pasaka ilifutwa. Ile ya kuchinja mwana kondoo, ile ya zile taratibu za kale walifuta. Utaratibu kaanza upya, wakawa wanatumia Pasaka ambayo aliahidi nani? Yesu. Kila mkutanikapo mnafanya nini? Mnakula meza ya Bwana. Kwa hiyo nikisema nikienda mbali sana, kwa mtumishi ambaye anaelewa, Pasaka ni kila siku kitaka kumkumbuka Yesu Kristo ni Pasaka. Lakini Pasaka halisi kwetu ni utakaso. Maana wale walikuwa wakila vile wanakumbuka walivyokombolewa. Na sisi tunapotumia ile damu, tunapotumia ule mkate kama vile nini? Ukumbusho, kama vile nini? Kielelezo, si maana vile tunavyovitumia si uhalisia, tunafanya kwa kukumbuka. Lakini Pasaka halisi ni kukumbuka, ni kujitakasa, kufurahia ule wokovu tulioupata kwa mateso ya nani? Ya Yesu.
Sawa. Na labda mtu angeuliza swali hili hapa kuhusu hapo hapo ulipozungumza upande wa kula meza ya Bwana. Sawa. Na labda kwa upande wa Pasaka, pindi ambapo meza ya Bwana inapoandaliwa, je, ni kila mtu ndo anaruhusiwa kutumia au inakuwaje?
Kwa upande wa meza ya Bwana, anaruhusiwa yeyote ambaye amekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Huyo ndiye anayeruhusiwa. Hakuna kigezo kingine zaidi ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Basi.
Sawa. Okay.
Na huyo ndiye anayetakiwa kutumia hiyo Pasaka ambaye amempokea Bwana Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wake. Ndio.
Sawa. Na pia katika mfumo huu wa Pasaka kuna vitu ambavyo huwa vinaandamana na Pasaka, hususan ni swala zima la ubatizo.
huwa linaunganishwa moja kwa moja katika kusherehekea hii sikukuu ya Pasaka. Kwa nini swala zima la ubatizo pia linaunganishwa katika sikukuu hii ya Pasaka? Kuna kuwa kitu gani ambacho watu hawakielewi hapo katikati?
Ndiyo, mimi niseme tu siwezi nikashangaa, lakini ni shauri kwa Wakristo. Yeyote ambaye amekubali kumpokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake abatizwe siku ile ile ambayo yeye ameguswa na Roho Mtakatifu. Hizi ni kanuni ambazo watu wamezipanga. Yawezekana kuna mifumo ya kufundishana, watu wafundishwe. Sijasema hata hapa tunavifanya kule kanisani napokaa na mimi napoongoza tunavifanya, lakini kwa watu ambao wamekomaa, watu ambao wameguswa na Mungu, usisubiri siku ya Pasaka ndo sasa ufanye hatua ya kufanya nini? Ya kubatizwa. Hiyo si kweli. Mtu anabatizwa pale anapomwamini Kristo, akiguswa sehemu yoyote ile anatakiwa abatizwe. Haijalishi kuna watu, haijalishi hakuna watu. Lakini hizo ni taratibu tu zetu za dini. Lakini haziwezi kumfunga Mungu kufanya yake kwa mtu ambaye yeye mwenyewe ameguswa naye. Maana mtu mpaka aokoke na abatizwe ni mguso kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini sasa hivi kuna wengine wanabatizwa kwa sababu wameona labda wenzangu wamebatizwa wengi, labda nikibatizwa kwetu wanafanya sherehe. Lakini ubatizo ambao Mungu anautaka ni ule ukubali kumpokea. Ubatizo inakuwa ni tangazo tu la nje, watu wajue kwamba kweli huyu amefanya nini? Ameokoka. Ni sawasawa mtu amesoma. Mtu anaweza akasoma, alafu akifika sehemu ya kufanya mtihani, ule mtihani mkuu wa taifa, akasema mimi sitofanya, lakini amesha so ile elimu anayo. Yule ambaye atafanya ule mtihani analenga nini? Afaulu ili apate diploma. Lakini wakiwekwa wote wawili, walisoma wote na wakafika kwenye level moja. Kinachoweza sasa kuwatofautisha, mmoja ataitwa na cheti cha diploma, mwingine atamuita tu huyu alisoma akaishia form 6 au CGM. Akakosa thamani kwa sababu hana kile cheti. Lakini uhalisia wa wokovu ni kumpokea Kristo. Kubatizwa ni tangazo tu, kwa sababu ni agizo ya Yesu Kristo. Aaminie na afanye nini? Na abatizwe. Lakini sasa kubatizwa hakuna masharti yoyote zaidi ya kumwamini Yesu. Ndo hicho ndo. Na hakilengi mpaka kwenye Pasaka. Lengi kwenye mikutano, hamna. Hayo ni taratibu tu, lakini ni washauri wa Kristo. Unapoguswa na Mungu, fanya hatua kwa kipindi kile basi. Hicho tu ndo naweza.
Sawa. Na kuna kuwa maswali mengi mtaani watu wakijiuliza kwamba ndio kunakuwa na ubatizo. Lakini pia kauli zinakuwa zimekaa sana kwenye vichwa vya watu wakidai kwamba kuna aina tofauti tofauti za ubatizo. Je, kwako wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu, je, kuna aina ngapi za ubatizo ambazo watu hawazijui?
Kwa mtazamo wa kiroho na wa kibibilia kuna ubatizo aina tatu. Ubatizo wa kwanza ni ubatizo wa maji mengi ambao aliuanzisha Yohana Mbatizaji. Alibatiza kwa maji mengi. Ule ubatizo uliashiria tu toba. Ulikuwa ni ubatizo wa nini? Wa toba. Mtu kakosea, anatakiwa afanye nini? Abatizwe. Maana yake ni kwamba tena akikosea anaweza kufanya nini? Kubatizwa. Aliubatiza huu. Na Yesu alibatizwa huo ubatizo. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo 3 pale 13 kushuka, utakuta hizo habari pale alibatizwa. Lakini pia kuna ubatizo wa pili, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho tutakuta kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8 ukianza kwenye 12 kushuka, utaona pale alibatiza watu Filipo. Baada ya kubatiza watu Petro akaja akawabatiza. Kwa nini? Ule Filipo aliwabatiza kwa maji. Petro alivyokuja akawabatiza kwa Roho, kwa Roho. Kwa hiyo kuna ubatizo wa maji na kuna ubatizo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Na huu ubatizo wa Roho Mtakatifu ndo unampa Mkristo nguvu ya ufanisi ya kufanya kazi za Mungu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa maji kwetu ni kama agizo. Ndo hilo nimesema kwa zamani ilikuwa ni ubatizo wa toba. Alipoanzisha Yesu, maana alisema, Yohana alisema mimi nabatiza kwa nini? Kwa maji. Lakini ajaye Yesu atabatiza kwa nini?
Kwa Roho. Ubatizo wanaobatiza sasa hivi Yesu Kristo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huu ubatizo unajuaje kweli hivi nimekwisha kubatizwa huu ubatizo wa Roho Mtakatifu? Ukiangalia Matendo, kitabu hichi cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, kwenye sura ya 12 utakuta namna gani mtu anabatizwa kwa nini? Kwa Roho. Pia utaangalia wanafunzi wa Yesu kabla Yesu hajauawa, hajateswa, alikaa nao ndani ya miaka 3. Walikuwa bado wana zile tabia za kawaida. Ndio maana ilifika sehemu Petro akamkana nani? Yesu. Ilifika sehemu kila mtu akafanya mambo yake. Ilifika sehemu kwa zile siku tu 50 walipoachana Yesu akafa. Wengine walirudi kuvua, wengine walirudi kwenye biashara vyao. Kwa sababu gani? Walikuwa wamefunzwa, lakini walikuwa hawajawekezwa Roho Mtakatifu. Wengine walikuwa waoga, lakini alipowaambia nendeni mkasubiri Yerusalemu mpaka zienee zile siku 50, atakapokuja huyo Roho, sasa ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Kwa nini? Petro alimkana Yesu kwa woga wa kufa. Alipompokea Roho Mtakatifu alipata ujasiri na nguvu, akaanza kuhubiri. Kwa siku moja tu, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza yote uishuke, alifundisha alihubiri kwa siku moja wakaokoka watu 1000 hizi. Sababu alibatizwa ubatizo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Akanena kwa lugha, akafanya miujiza. Ukiendelea ukifika kwenye sura ya 3 ya Matendo ya Mitume, wale waandishi Mafarisayo walianza kumtafuta wafanye nini? Wamuue. Lakini kwa sababu tayari alikuwa amekwisha kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, aliwaambia hivi, mimi siwezi nikawatii nyinyi afu nikose kumtii nani? Mungu. Maana walikuwa wanamkataza asiendelee kutaja jina la nani? La Yesu. Akasema mimi siwezi nikawatii ninyi nikamkose kumtia nani? Kumtii Mungu. Alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Kwa sababu gani? Tayari alikuwa amekwisha kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hajioni yeye. Kwake kifo anaona ni faida, lakini kuishi anaona ni Kristo, kama alivyosema nani? Paulo. Na ubatizo mwingine wa tatu ni ubatizo wa moto. Maana alisema huyo ajaye atawabatiza kwa Roho na kwa moto pia. Ubatizo wa moto tena na wenyewe huu ulifanyika kwenye Matendo ya Mitume mstari wa kwanza ukianza 3 kuendelea. Inasema ndimi za moto zikafanya nini? Zikawakalia. Kazi ya moto kwao ilikuwa nini? Ndimi ni ulimi. Ulimi. Yaani moto ulikuja kwa alama kama ya ulimi, zikawakalia. Na kabla ya hizo ndimi kuja kulipita kwanza upepo. Upepo maana yake ulimaanisha ni kuondoa zile takataka. Tukisema hata upepo ukipita hapa, si kuna vitu upepo unapeleka, ilikuwa ni mabadiliko. Moto kazi yake ni kuteketeza vitu na kufanya vitu kuja upya. Hiyo ndio kazi ya moto. Na ubatizo unabatizwa wale waaminio ambao wamempokea Roho Mtakatifu. Kwanza kabla ya kupokea Roho Mtakatifu lazima ubatizwe kwa moto, kama walivyoanza wakina Petro. Wakabatizwa kwa moto, alafu ujasiri ukafanya nini? Ukaingia. Ubatizo wa moto kazi yake ni kuteketeza tabia mbovu. Ndio zile ukasikia Yesu akasema, atakaye kunifuata ajikane, kisha ajitwike msalaba wake afanye nini? Anifuate. Kujikana ndo kule kukubali. Mfano ulikuwa mzinzi, kuna mtu kufanya uasherati anasikia raha, lakini sasa anapokuja kwa Yesu, kitu kenye alikuwa anakiona kwa cha thamani kwake anaanza kukihesabu kuwa kama mavi. Kitampa shida, maana kuna wakati atakitamani, lakini atapondwa ile hali ya kukitamani ili asiwe tena na ile tamaa ya kukifanya. Kwa hiyo mtu ameokoka lakini bado anafikiria kufanya vitu vya anasa, kuna vitu anakosa kwanza, kama ubatizo wa nini? Wa moto. Maana hata chuma ili ukifinye vizuri lazima kwanza ukiteketeze, alafu ukifanye kwa mfumo wako. Ndivyo Roho Mtakatifu pia naye anabatiza mtu kwa moto. Anaweza akakutesa, kujiima vitu ambavyo unavitaka ili tu akufanye ufanye vile anavyotaka yeye. Huu ndio ubatizo mimi ninaojua. Aina tatu za ubatizo. Sema tu sasa kwenye ubatizo wa maji ndo watu sasa wametofautiana. Wamoja wanabatiza kwa maji mengi, wengine wanaweka maji tu kichwani, wengine sijui wanafanya mafuta. Lakini ninachokijua kwenye Biblia hakijaeleza kitu kingine tofauti ya huu ubatizo tulioona. Yohana aliuanzisha ulikuwa maji mengi. Wanafunzi wa Yesu walibatiza ulikuwa ule ule wa maji mengi. Lakini huo wa kumiminia tu kidogo sijui, maana kila watu na imani imani yao. Lakini mimi ninachokiamini ni kile ambacho Biblia kimeweka wazi.
Sawa. Na kwa sasa hivi pia kumekuwa na changamoto ambazo pia watu wanaziona lakini bado wanashindwa kuelewa. Na hii pia nadhani tutaipata kwako kwa sababu tumepata nafasi ya kuzungumza, pia hii nayo tunatakiwa tuipate ili mradi watu waelewe. Najua kuna mengi ambayo tunayaacha, lakini nadhani watu wengi watauliza kwenye comment, hii inakuwaje, inakuwaje? Nadhani maswali yakizidi kwenye comment kule tutarudi kwa ajili ya kuja kupata majibu mengine kamili. Lakini tungetamani kujua kitu kingine upande wa makanisa yetu, hususan katika mijengo ya ibada ile. Kwa nje mara nyingi unakuta kuna msalaba. Sawa, kuna msalaba, na pia mtu anapotaka kuzikwa kuna baadhi ya imani pia wanaruhusu kwenda kuzika na msalaba. Sasa msalaba na wenyewe pia unakuwa na maana gani?
Msalaba una maana tofauti tofauti kulingana na mila za watu. Ila kwa mwaka wa 2050 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa, waliokuwa watu wa kwanza kuanza kuidhinisha msalaba walikuwa watu wa Egypt, Waarabu, wa Misri, ndio walikuwa wakitumia msalaba. Kwao msalaba ulikuwa unamaanisha uzima na uhai. Kwa hiyo kwao wao msalaba kilikuwa kinamaanisha uzima na nini? Na uhai. Lakini pia swala la msalaba, watu wa pili kuanza kutumia msalaba na ukajulikana ulimwenguni ni Waroma. Waroma walikuwa wakitumia msalaba wa aina hii ya ambao tumeuzoea uko hivi. Maana msalaba huu wa Egypt hauko hivi, wa Waroma ndio uko hivi, lakini wa Waroma uko hivi. Huu mti wa katikati ndio mrefu, huu unakuwa ni mfupi. Waroma walitumia huo msalaba, lakini kwao ulikuwa na maana ya mateso. Mtu yeyote ambaye amelaaniwa au anakosa lile la jinai lazima afanye nini? Atundikwe kwenye ule msalaba, ili iashirie kwamba kosa lake huyu lililingana na huo msalaba. Yaani ni kosa lile ambalo halikutakiwa kabisa. Sasa walipokuja kutawala hawa Wayahudi, waliwakuta Wayahudi wao walikuwa hawatumii msalaba kwa mtu mhalifu. Mtu mhalifu walikuwa wanampiga mawe. Wakimpiga mawe alafu wao wanafunga kamba shingoni, alafu ile kamba wanaifunga kwenye mti ambao ulikuwa wanatumia sana ni mti wa mwaloni. Alafu wanamuweka kwenye mlango wa kuingilia wa mji ili kila atakayeingia afanye nini? Amuone. Wao walitumia hivyo. Sasa walipokuja kumilikiwa, kutawaliwa na Warumi, Warumi wakaja na zile tamaduni zao. Kila aliyefanya makosa lazima afanye nini? Atundikwe kwenye msalaba. Sasa wao wametawaliwa, wakashindwa kuendelea na ule utamaduni wao wa kutundika mti kwenye mti wa nini? Wa mwaloni. Na wenyewe wakaanza kusulubisha mtu ambaye amefanya makosa kwenye msalaba. Na ndio utakuta kuna sehemu kuna mwanamke alifanya uzinzi. Wakaja wanamfuata na mawe wampige ili afanye nini? Afe. Wakafika kwa Bwana Yesu. Utakuta haya maandiko pia kwenye maandiko matakatifu. Yesu alikuwa akiandika zake wapi? Chini. Wakataka waanze kumsulubisha kwa mawe. Yesu akawauliza swali kwamba yule ambaye hajawahi kufanya kosa lolote awe kwanza kufanya nini? Kumpiga huyo mawe. Walifanya nini? Walirudi. Maana yake limaanisha wao kule taratibu zao za kuhukumu mtu hawakuwa wanatumia msalaba, walikuwa wanatumia kumpiga mawe alafu wanamtundika kwenye nini? Kwenye mti. Lakini kulingana walitawaliwa, hizo taratibu waliziacha, wakawa wanatumia ule ule msalaba wa nani? Wa Roma. Wakawatawala hivyo. Msalaba ulikuwa sio kitu cha kwamba eti kinaweza kikatangazika ulimwengu mzima, kilikuwa hakijakuwa na thamani. Lakini msalaba ulikuja kupata thamani kubwa kipindi alipokuja kusulubiwa nani? Bwana Yesu Kristo. Sasa Bwana Yesu Kristo aliposulubiwa kwenye msalaba, ule msalaba wa Waroma ukawa kama umepata nguvu. Maana ule msalaba ulimaanisha laana. Wao wakawa wanaona kitu cha kama mwana wa Mungu aje kuzivaa laana za wanadamu ili wanadamu waokolewe kutoka kwenye nini?
Wenye laana wakombolewe kupitia nguvu ya nini? Ya msalaba. Kwetu sisi waaminio, ule msalaba uliokuwa ni mateso ukageuka nini? Ukombozi. Na maana Mungu mwenyewe alimtumia mwana wake kuja kufa kwenye msalaba ambao ni laana, ili azivae laana zetu, maana sisi ndo tulikuwa dhambini. Azivaa laana zetu yeye aende nazo wapi? Msalabani. Msalaba ukapata nguvu, na huo msalaba ukawa kama ni sababu ya sisi kuona kwamba tumekombolewa kupitia ule msalaba. Lakini si yao tu, Wagiriki walikuwa wakitumia msalaba na wao ulikuwa na maana yao pia. Na wao Wagiriki ulikuwa msalaba wa mateso pia, ulikuwa wakihukumiana kwa wao msalaba nini? Wa mateso. Wao ulikuwa hivi, lakini hizi pembe zote nne zilikuwa ziko sawa sawa sawa. Lakini kwetu sasa mpaka msalaba upate nguvu, sababu yake ni kwamba zile laana zetu ziliondolewa kupitia nguvu ya ule msalaba ambao alikuja kusulubiwa nani? Bwana Yesu. Lakini sasa haikuwa sababu ya sisi kuvaa msalaba au kuweka kwenye kanisa. Tunaweza kuweka kama alama, lakini msalaba halisi ni kile kitu ambacho umekiamini wewe. Ulivyoamini Yesu alikufa kwa ajili yako na ukampokea, nguvu ya msalaba inatumika kwako. Zinaweza zikatumika kwako zaidi ya yule ambaye anauvaa kuvaa. Kuna mtu ambaye aliuvaa kwa maono, alikuwa ni Constantine, alikuwa ni mfalme wa Rumi. Baada ya ilikuwa ni mwaka wa tuseme wa 300 na kidogo hivi baada ya Yesu Kristo kufa. Konstantino alikuwa ni mfalme, alikuwa ametawala, naye alikuwa amepinga Ukristo, alikuwa akiua Wakristo sana. Lakini kwa bahati nzuri akapata maono ya msalaba, akauona msalaba. Yesu akamtokea, akamwangazia msalaba, akamwambia, angalia, mkitumia ishara ya huu msalaba kwenye ngao zenu za nini, za zile kofia za maaskari, hivi vita mtavishinda. Na kipindi kile Konstantinus alikuwa ni mfalme, akasema kama kweli huyu ndiye Mungu na ameniamuru tufanye, na tukishinda huyu Mungu sasa ndo sisi Warumi wa Romani tutafanya nini? Tutakaye muabudu na ndo atakayeabudiwa katika ulimwengu mzima. Akaenda kweli, wakafanya nini? Wakashinda vita. Akaja kutangaza kwamba huyu Mungu ambaye ni wa huyu msalaba ametushindia, awe Mungu wa taifa. Kwa wao wakavaa ule msalaba kwa ni ishara la ukombozi kwao, vile vile kama alivyopata yale. Na Wakristo kipindi kile walikuwa wakiuawa kabisa, lakini Mungu alitumia hiyo njia ili wapate neema. Wale ambao walikuwa wakiuawa wasiendelee kufanya nini? Ilikuwa mwanzo wa kanisa kuenea kama hivi, lakini pia ulikuwa mwanzo wa machafuko kuingia, maana walivyoingia na zile ibada zote za kishetani zilizokuwa zikiabudiwa ziliendelea vile vile, na ndo kulikuja changamoto sasa. Ukakuta kuna hao wakatoka na imani yao, hao wakatoka imani yao, hao wakatoka na imani yao. Ni kwa sababu kuliingia mambo ya kigeni katika kile ambacho tulikipokea kwa Yesu Kristo. Lakini msalaba una maana kulingana na watu wanavyoutumia. Ila misalaba ni ina aina nyingi. Wengi wanasema sema kuna aina tatu za misalaba, lakini ukiangalia, nilifanya utafiti, kuna misalaba mingi sana, na ndio maana sikutaka hata kuiorodhesha. Ila watu wanajua hii ya croix ya T ambao wanaitumia sana, yani kila taifa wana msalaba wao. Kuna huu ambao uko kama signify, kuna hii ya hivi, kuna hii hapa kuko mbili, kuna hii hapa kuko nne. Kila watu wanatumia kulingana na wao, lakini sisi tunavyojua msalaba ndiko tulikokombolewa sisi. Haijaniambia ni uvae, inaniambia tu nijue kwenye ule msalaba ambao walikuwa wanaona ni mateso, Mungu alitumia njia ya Bwana Yesu kupitia kwenye mateso kwa msalaba ule ule kuzivaa laana zetu, ambao sisi ndo tungestahili kufanya nini? Kulaaniwa kwa sababu ya makosa tuliyokuwa nayo. Basi
Okay, sawa. Na labda unaweza ukawa na ujumbe gani wa kuwafikishia watu au wale watu ambao wanasikia tu kuhusu imani, sawa, lakini hawaamini pia, sawa.
Ni katika mfumo huu wa Pasaka pia kuna watu wengi ambao pia tuseme kwa namna moja au nyingine wanaokoka. Sawa. Labda una ujumbe gani ambao unaweza kuwafikishia ili mradi na wenyewe wapate kujua kwamba kweli hii njia mimi ninayopita si sahihi, bali njia inayotakiwa mimi kupita iko sehemu hii hapa. Una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu hao?
Ndio ujumbe kwa watu wote, si wale wanaotaka kuamini tu, na Wakristo wenzetu tuwe makini. Kwanza siku tulizonazo ni siku za mwisho, na maasi yanaongezeka, na Ibilisi pia ameleta vitu vingi sana ndani ya kanisa, tukafikiria ni uhalisia, kumbe sio uhalisia. Tuwe makini, tujue Mungu anataka nini kwetu. Tusiweke hizi sherehe labda ni zinaweza kutufanya sisi tufurahi tu kwa namna ya kutoa huzuni zetu, kwa namna ya kukutana na ndugu. Tuelewe maana ya hizi sherehe na tuwafundishe watu wetu. Kwanza kabla sijawaambia wale wanaoamini, niwaambie viongozi wenzangu, wachungaji, niambie manabii, wainjilisti, tukague baadhi ya vitu ambavyo tunaviona viko kwenye usahihi, watu wavijue. Kama tutavifanya tuvifanye, lakini watu wafanye nini? Wavijue. Mfano wa sherehe tunaisherehekea ya Pasaka, tusikaririshe watu kwamba hii ndo Pasaka, hizi ndo tarehe halisi za Pasaka Yesu anataka. Tuambie Pasaka halisi ni pale tunapokutana na kumkumbuka Bwana Yesu kutumia meza ya nini? Ya Bwana. Hizi hapa, hizi sherehe zimepangwa na watu na haziko kwenye taratibu za mpango wa nani? Wa Mungu. Wengine wanaweza wakafikiria nimekufuru, lakini tuangalie vizuri. Tukiingia kwenye hizi kalenda za sasa, kama kila mtu ana simu yake ajaribu kufungua, angalie tu kalenda. Alafu angalie hii Pasaka hii wanaiita jina gani kwenye kalenda. Hii Pasaka kwenye kalenda yangu mimi wanaiandika ni sikukuu ya Easter. Sijui kama wote mkiangalia kalenda yenu haiandikwi Pasaka, haiandikwi Passover. Maana kwa Kiingereza Pasaka ilitakiwa iwe Passover, lakini wao kwa Kiingereza wameandika Easter. Watafute kwanza maana ya Easter, halafu wafundishwe. Mpaka sasa hivi kuna Biblia zimetoka za Kiingereza, nimefanya research, kuna zingine toleo za mpya zimeanza kuandikwa hii Pasaka imeandikwa nini? Easter kuliko kuandikwa Passover. Na hii Easter ni sherehe ambayo si ya kimungu, ni ya miungu. Maana Pasaka halisi ilikuwa na tarehe ambazo ikiwa kama ni mwezi wa tatu, ilikuwa wao walikuwa sherekea mwezi wa kwanza tarehe 14 kwenda tarehe 15. Kwa kalenda ya kule ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe 10 mpaka tarehe 11, kalenda yao ya Waebrania. Tukifananisha na hii kalenda yetu inapaswa kuwa mwezi wa tatu tarehe 10. Kwa nini sisi tusitumie hiyo? Mpaka twende kwenye hii. Alafu hii haiko eti kila mwaka itakuwa ni hizi hizi tarehe. Sijui kama wote tunaangalia inabadilika. Kwa nini ibadilike? Kuna vitu tunavifanya. Easter ni sherehe nyingine ambayo iko tofauti kabisa ya kishetani, ambayo Easter ni sikukuu ya uzazi. Na hapo siwezi kwenda mbali, tunaweza tukavuka mipaka, lakini tuombe Mungu. Shetani anaingiza mipango mingi kwenye kanisa la Bwana, na mipango ni kutaka kutupambazisha sisi ili watu wote tuhukumiwe pamoja na yeye. Lakini tuambie watu uhalisia wa Pasaka, kwamba Pasaka ni pale tunapokutana, tunapoweza kuchangia meza ya Bwana na kumkumbuka Kristo Yesu. Na kwa wale wanaookoka, wasiokoke kwenye misimu. Kama umeguswa kwenye Pasaka ndio, lakini Mungu hana siku ya kuabudiwa. Kila siku kwake anatakiwa afanye nini? Aabudiwe. Hatuwezi kusema eti tumefungwa, hata kwamba wao watasema hiyo ni sherehe ya hizi za kishetani, lakini sisi na pia hatujafungwa kuabudu Mungu. Tukiabudu Mungu tutamwabudu vizuri, lakini tusilete kanuni zao kwenye ibada zetu. Maana hii Easter ina namna yake ya kusherehekea, sitoieleza hapa, ina namna yake, ila watu kuna madini wanaisherehekea kama Easter, lakini sisi wa Kristo tuangalie tusije tukafika huko. Huo tu ndio ujumbe wangu, na wale wanaokoka waokoke wakijua kwa nini wanaokoka, wasivutiwe na vitu au na mifumo ambao wanaweza kuiona kwenye dini zetu. Sote tunaweza kuwa kwenye madini, lakini kanisa ni mtu mwenyewe kwa vile anavyopokea nani? Kristo Yesu. Yawezekana unaweza ukavutiwa na kitu pasipo kuvutiwa na Yesu Kristo, ukamwacha Yesu, hicho kitu kikawa kinakuhukumu. Siku ya hukumu unafanya nini? Unachelewa.
Watu watakapokuja kuchukuliwa kwenda na Yesu, wewe unakuja kujikuta kwamba ulifanya kazi kubwa, kumbe hazina maana yoyote, hazina uhalisia wowote. Huo tu ni ujumbe kwa watu wote wale ambao wanaotaka kuamini. Tuamini Mungu yupo. Usisubiri siku ya Pasaka. Labda siku yako ya kufa wewe ni leo, usije ukasubiri siku ya Pasaka. Okoka madam siku muda ungali. Maana hata maandiko matakatifu yanasema siku yako ya wokovu ni leo, ni sasa, si kesho. Kwa hiyo usisubiri Pasaka. Hata wakubatizwa usisubiri Pasaka. Ukitaka leo, kama wapo hata wakija kwangu mimi nawabatiza, sina shida. Maana hatufungwi na Pasaka. Ila akiguswa na Yesu tu tunabatiza. Akiokoka leo tu tunamkubali, hatushurutishwi. Lakini Pasaka halisi naweza tukaifanya hata na nyie hapa kama tunaamini na tunamaliza, na Mungu anatuhesabu tumefanya nini Pasaka.
Okay, sawa. Na labda pia watu wangetamani kujua mwalimu wetu wa leo alikuwa anajulikana kama nani, jina lake halisi, ili watu pia wapate kufahamu mwalimu wetu anaitwa nani.
Mimi naitwa Norbert Kanyama, nimeokoka, ni mchungaji pia. Madhehebu nasali dhehebu la Ambe ambao sasa hivi inaitwa CEP. Na pale ni mchungaji makamu. Nafanya kazi na mzee wangu Perei Msewa, tunashirikiana naye kazi ya Mungu. Nampenda na bado ananiongoza katika neno la Bwana, kama vile na mimi ninavyopenda kuwa na mwisho mzuri pia kwa neno la Mungu. Asante.
Bwana, mimi niseme kwamba kwa leo acha tuishi hapa bwana. Nadhani kuna mengi ambayo umeyasikia na mengi ambayo umejifunza. Lakini kama kuna swali lolote au sehemu ambayo utakuwa hujaielewa, basi mimi nikuombe tudondosha comment hapo, ili mradi kesho na kesho kutwa tuje kukupa majibu ambayo yanajitosheleza. Bwana, nyuma ya kamera nipo na Dekine mpoteza ahadi, nami ni the next MVP in Tanzania. You can call me M. Ciao.